Wakae kwa kujinafsi tena kwa kujipepea kwamba mechi tunakwenda kushinda, awe afe munu afe mang'ati, tunakwenda man to man. Yani tunataka tena, ukiangalia kundi letu bado kama wananchi tunaendelea kubang bang, kwa sababu ukiangalia aliokuwepo juu na Halali ana pointi zake ngapi? Ana 7, mimi na 4. Haya, huku chini huko Zuchu watupu hawa, yani yule nani Jessica pamoja na Farabat wote na pointi mbili mbili. Kwa hiyo unajisikia kama wananchi bado tuna nafasi ya kusonga mbele, lakini kuna watu sasa hivi wanatembea na calculator kwamba yani hata wanakwambia hazimruhusu hata kuku kumeza punje, kwamba kwenye mechi ya kimataifa yani mwambie asanteni, asanteni kwa kushiriki, sio ni bwana, kwa sababu ukizungumzia danga Tanzania, mtoto wa Mudi haya ana pointi ngapi mpaka sasa hivi? Tena mimi ningekuwa rais wa nchi wale ningewatia bakola wote wale wanalizalisha taifa, na mechi hata hilo kombolela la Jumapili naomba waenda kacheze bila mashabiki, vinginevyo wanaenda kungoa viti vyote vya kwa Mkapa. Kwa hiyo mtoto wa Mudi kwa pila lile kombolela anakwenda kuchomokea wapi mtoto wa Mudi?
Mbona mnamkatia tamaa mapema?
Mimi naona anakwenda kubufuliwa mapema tu kaka. Mtoto wa Mudi anaenda kutokea wapi kwa pila lake la kombolela? Na ndio maana mimi natoa hata ushauri wa bure kwamba kuelekea mechi ya Jumapili kombolela lao lile wenda kacheze bila mashabiki. Na kesho wenyewe nimesikia na luka na Mashujaa. Alafu Mashujaa ametoka kujeruhiwa na Yanga chuma sita kesho kutwa. Kombolela sio anaenda kurukia. Ah, wako Meja Isamuhyo. Sasa kule kwenye Meja Isamuhyo sema hakuna viti, kuna mbao kule. Sasa naomba ma MP wakae kwenye majukwaa, vinginevyo majukwaa yanaenda kuisha yale. Watu wameshapagawa huyo, kwa sababu mpaka sasa hivi hawana matumaini ya kusonga mbele. Wanasongea wapi? Labda asongea ugali. Mtoto Mudi kwenye ligi mabingwa namuona vimbinyiko vinamhusu Mbezi pale. Haya, hiyo mechi ya Mashujaa kijipanga vizuri vizuri, kama kagawa utamu kwenye hawa wageni wageni, Mashujaa naye akae vizuri vizuri na apewe utamu, kwa sababu shirika la ugavi linagawa tu, halina noma lile, halina mtoto Mudi. Mtoto Mudi anagawa tu, tunaona mviunoni sasa hivi mambo hadharani, au muoni watoto wanagawa wanasajili.
Viunoni kuna nini kwa?
Ashanga kaka, hujaona kwenye mechi ile ya tarehe 20 ngapi leo waliocheza ile namba 29 ile lilivodondoka chini kama fungo, watu wanakuja jezi inakuja kunyanyuka hivi, wanaona mambo mwa kaka. Kwa hiyo ukiangalia sasa vizuri vizuri, watoto wale sio riziki wale, watoto wanasajili na kina Mbaruti wale. Kwa hiyo ndio maana unasema kwamba jamani, wale watoto wale mambo yao sio huwezi kwenda kumsajili mchezaji ana hivyo wakaguaji kwanza jamani, mwanaume kabisa unavaa na yule mwanaume kweli hajamkagua vizuri kweli yule.
Labda huenda ni tamaduni.
Tamaduni kaka, mwanaume unavaa mwa jamani, jamani. Watoto sio riziki wale jamani. Na ndio maana tunaposema kwamba shirika la ugavi tunakuwa tunamaanisha, tunaposema danga la nchi, danga la kitaifa, danga la kimataifa, watoto wa Mudi mpaka sasa hivi hata wao mwenyewe ukageuza kwamba jamani, jana nilikuwa na chat na CAF kule, nimwambia nikiwa kama rais wa heka wote Tanzania, kwa sababu kwenye grupu zinatakiwa timu 4. Kwa hiyo nikawaomba CAF kwamba jamani, tunaomba tuwatoe Mamelodi, Al Ahly anakoshiriki mtoto wa Mudi kule, tutengeneze grupu letu sisi Tanzania. CAF amenikubalia, akasema tengeneza, tukatengeneza grupu letu. Nikaona Yanga pale niko nafasi ya 4, Singida Black Star na point 4, huyu Azam mfunga madisha na point 3. Mtoto wa Mudi kichwa cha mwendawazimu, mabonde kuinama. Sasa mechi ya kimataifa mabonde kuinama, basi tengeneze kundi letu hapa hapa Tanzania, mabonde kuinama. Sasa shirika la ugavi hilo ndugu zanguni. Kwa kombola lile linaenda kutokea wapi? Mimi nimesikia tu wanajipanga kwenda kumfunga nani kwanza. Na ndio maana mimi mwenyewe natoa angalizo Mangungu mechi.
Wanasema mechi yao ya kwanza ndio inakwenda kuanza hivi. Na si umeona sajili walioishusha?
Ipi?
Ya jana kandarasi.
La kalipi?
Aliyokuwa anamweka Pacome Zouzoua benchi.
Kaka, unajua mnavyomlinganisha Pacome na wachezaji wengine wanakuwa wanatukana mpira jamani. Jamani, juzi ametoka Kibabage kaka nani Kibabage kajipeleka mwenyewe kwa mkopo kafuata juisi za Mudi kule. Wanashangilia watoto wa Mudi wakati namtambulisha depo huko. Juzi tena Chama walivyotambulishwa mpaka kwenye redio, mtu anaimba kaza, oh Chama baba we, baba Chama karudi. Nikaona tutamuona kule. Chama ndani alikuwa anazunguka na kaptula tu uwanjani mle. Kala chuma moja kule na Chama ndani, yule kapata juisi. Sasa hilo chezaji lenyewe kwanza mbumbumbu. Unaenda kwa watoto wa Mudi. Kwanza wachezaji wa kimataifa wanaonekana waonekane kimataifa. Yaani wewe mchezaji unakwenda kwa watoto wa Mudi, timu ambayo tunaona inakwenda kupanda kimbinyiko. Kwani ngoja, Okelo alikuwa anamtaka nani? Maana tusiende mbali. Okelo alikuwa anamtaka nani? Okelo watoto wa Mudi ndio walikuwa wanamtaka. Okelo alipokuja kuchungulia akaona ile timu tupili tupili kwamba ikitaka kutoka na usajili akae babu akae mjomba akae shangazi. Okelo akakataa kwenda. Mimi nimekwambia kaka. Okelo wasiomtaka nani? Ndio anakwambia. Unajua wale walivyosema Okelo hawamtaki. Unamjua Sungula? Sungula siku moja alikwenda polini akaziona ndizi zimenona zimeiva pale. Karuka mara ya kwanza chali, mara ya pili chali, mara ya tatu akamwambia sizitaki mbichi hizi. Kumbe kazikosa. Kwa hiyo mtoto wa Mudi yule Okelo alikataa. Sasa Okelo anataka aonekane kimataifa. Yule Okelo ukampandisha vimbinyiko Mbezi pale. Sasa mtoto wa Mudi unaona kabisa kesho kutwa anaenda kupanda vimbinyiko Mbezi. Hata juzi jana leo nimepita uwanja wa ndege, nimemwambia meneja wa uwanja, mtoto wa Mudi kasharudi kwenye vimbinyiko, wale wake apite uwanja wa ndege, na akipita hapa Tia bakora wote na muitieni mwizi. Meneja wa uwanja akasema sawa. Kwa mtoto wa Mudi vimbinyiko vinamhusu Mbezi. Mtoto wa Mudi kama anaenda huku Ruangwa huku kwa Mama Majaliwa huku, vimbinyiko viko Mbagala. Uwanja wa ndege pale panaitwa Mwalimu Nyerere International. Wewe unashiriki ligi kuu Tanzania bara, unaenda kutafuta nini uwanja wa ndege? Mtoto wa Mudi jamani, anabaki hapa hapa kama mbio za mwenge.
Katia tamaa alafu akafuzu Young Africans akabaki.
Nani mtoto wa Mudi? Yaani mimi niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, nikiwa kama rais wa keke wote Tanzania, mtoto wa Mudi akifuzu kwenye lile kundi, kaingia robo finali, siku hiyo hiyo mimi navua nguo zangu zote natembea nchi nzima uchi kama nilivyozaliwa mimi. Mtoto wa Mudi afuzo kwa pila lile kombolela. Aje watombeni jamani, acheni masiara jamani. Mtoto wa Mudi kwa kombolela lile lile la Mpanzu yeye na gola na popo mapapai. Yule Kibu Dennis yeye na kipa anangwa nazi. Ah jamani, ndugu zangu tuombeni lazi. Na ndio maana natoa angalizo kwenye mechi ya siku ya Jumaa, sio mechi, kombolela lao dera pia wakaanza kubwabwaja kama mikunywa mkangavu pale, ndio wanajeshi wanaingilia kati wanawatimua pale. Ami alisemaje? Nyinyi waandishi habari mashahidi, alisemaje pale? Alisema jamani, timu yetu kutoka ishakuwa mbovu, tunaombeni ambao hawana mioyo wakae nyumbani, ila kama wenye mioyo waje uwanjani, ila kama una moyo mwepesi kama mapupu na bandama usije uwanjani. Wewe unafikia na maana gani? Anamaanisha kwamba ile timu ni mbovu. Sini wana sasa mtoto wa Mudi wewe kwa timu lile chupili chupili pila kombolela kama lile, aenda kashindie wapi? Natamani mwambie hata Mangungu kwenye kombolela lao la siku ya Jumapili asiende uwanjani, vinginevyo aenda kudondoshwa kifurufumbi cha mawe. Yaani ukisikia mgonjwa anashindwa hata kunywa uji, huyo kafa, ndo mtoto wa Mudi. Sasa piga mahesabu wewe mwenyewe haraka haraka kwenye kundi lake, napiga kwenye kundi lake ujue. Kwenye kundi lake alikopo juu ana pointi 7. Huyu wa pili pointi 5, huyu wa tatu pointi 4. Toto la Mudi kichwa cha mwenda azimu anakwenda kushindia wapi pale? Yaani yule kwenye mechi ya kimataifa unamwambia asante kwa kushiriki. Mtoto wa Mudi kwenye mechi ya kimataifa asante kwa kushiriki. Aende wapi mtoto wa Mudi kwa kombolela lile? Unajua, ngoja nikwambie. Unajua kuchukua pointi 3 mbele ya mwanaume mwenzio. Babu fanye kazi ujue mwanaume mwenzio. Sasa hivi kwanza mpira ushajitenga. Kuna wapiga kelele kama wapo kwenye ulaka na kuna mtu anayepiga pira unome pira uyangasure. Mimi nikifungwa mechi na ukuja najipanga zaidi kwa sababu na kikosi na niko bora. Hivi mpaka leo hii Depo ana goli ngapi? Ana goli zake 3. Ana assist ngapi? Ana goli 2. Twende yule walomchukua Mamelodi Sundowns Mahema yule. Ana goli ngapi? Hana hata goli. Mahema kama hema la nyumba. Sasa wewe yule mpaka sasa hivi hana hata goli, yani kama ni mwanamke hana ujauzito hata wa kutematema mate. Sasa mtoto wa Mudi kwa kombolela lile. Chama ndani wamegongwa, Kibabage ndani wamegongwa. Haya, wao wanafikana na ile mechi. Mimi nashukuru ilifanyika Tunisia, vinginevyo kama ingefanyika kwa Mkapa kingetembea kifurufumbi cha mawe pale.
Nyi Ahali atawaacha pale?
Mimi ni askari nilojeruhiwa, nilopigwa risasi, sikufa. Nimeoza hospitalini, risasi imetolewa. Alahali aka Zuchu huyu hapa atajuta kumkaba muuza visu. Unajua ukishamkaba muuza visu, angalia pita pita zako. Sio kashangaa katiza viombazani kwa muuza visu, Alahali Zuchu huyu hapa. Sasa kule nani kule kwenye gereza la Guantanamo, gereza la Izehegi, atanieleza ni kwa nini mbwa mkali lakini ana mapembe. Yule nimekwambia na kwenda kumnyoa mapema. Tena yule nataka nikamnyoe kwamba si nikimnyoa pale tunalingana point. Sasa lazima nimbufue nyingi nyingi. Nikimbufua nyingi nyingi tunalingana point, ile anakwenda kuongoza ile kundi kwa idadi ya magoli. Yule mimi naziona goli 7 yule. Yule Zuchu atanieleza ni kwa nini mlima Kilimanjaro mkubwa akiwa kutembei. Mimi nimekwambia hivi, twende tukapige pira unome Zanzibar kule.
Shukrani sana ndugu yangu.
Robo finali mtoto wa Mudi arudi kwenye pembenyeko.